MDD. Asanteni.
Okay, kwa majina naitwa Peter Otieno, mkazi wa Nyali, chairman wa MDD Nyali constituency. Leo hii tumesanyika hapa kwa ajili ya wananchi wetu na kwa ajili ya Kenya yetu. Tumeiona Kenya vile inaendeshwa, na sisi kama vijana tumesimama gangari raundi hii, hatutakubali dhuluma yoyote. Saa hii Wakenya wanapitia hali ngumu, hatuwezi pata matibabu mzuri, hatuwezi pata elimu, hatuwezi pata maji, inhali tunaona tunaambiwa tutoe ushuru. Hiyo ushuru yetu itatusaidia nini? Na kama tukienda hospitali hatuwezi pata matibabu. Kwa hivyo mimi lengo yangu na mimi na wazii wa Kenya wenzangu, vijana wenzangu, sababu sisi kama vijana ndio tunahangaika, hatuna kazi, tuliahidiwa kazi na hiyo kazi pia hakuna.
Kubwa ya Wakenya hivi sasa wako katika hali mahututi kiuchumi. Hili si swala ambalo kwamba unahitaji kumuuliza mwenzako jirani ama yule huyu ama yule. Ni swala ambalo sisi sote tunaliona. Hali ya unga imekuwa katika hali ya ICU, na sisi tumesema ya kwamba kama MDD, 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 hii ni nchi yetu, hii si kampuni, hii ni nchi yetu. Na tumekataa ya kwamba sisi kama Wakenya, ndugu zetu katika eneo la Baringo, Samburu hawawezi kufa njaa kwa sababu ya ukame. Na sisi baadhi ambao tuko katika sehemu ya Mombasa, Eldoret, sehemu ya Nakuru tufe njaa kwa sababu ya kukosa $1 ya kuweza kununua unga wa sima. Leo Mkenya amefika mahali ya kwamba hawezi tena kula chakula mara tatu kwa siku. Anakula chakula mara moja kwa siku. Na katika kile chakula anachokula inabidi ale ubwabwa, uji, kwa sababu ule unga pia uliopo hana uhakika iwapo kama atausonga ugali kama utaweza kufika katika ile hali kuwa ugali. Sisi tumesema tumekataa na
Natembea, watu wanalala njaa, watoto hawaendi shule. Sisi kama single mothers, we are being told that now we marry our own women.
Nchi yetu.
MDD!
Nchi yetu.
MDD!
Nchi yetu.
MDD!